Bana.
Unaitwa nani, mtu wangu?
Naitwa Karis bana.
Karisi, unapiga mboka gani hapa Kasa?
Sisi tunafanya Swift Care Shine bana, tunaosha makapo, tunaosha dinga, kila kitu. Eh bana.
Na job iko aje so far?
Job iko kazana tu bana. Eh, unajua lazima ujitume bana jo.
Na sasa naona kuna vijana huku mtaani wanasema hakuna mboka na nini na nini, unaweza waambiaje, mtu wangu?
Naweza waambia mboka iko, mboka ni kujituma bana jo. Usikae pale ati ukae hapo kwa TV ungojee ati gava itakusort bana. Toka hapo nje, tafuta bana. Eh, hivyo naweza waambia toka tu mtafute bana. Job ziko bana.
Wazi wazi.
Eh.
Haya, sasa nataka tuulizane maswali matatu mawili kidogo mbio mbio, si ndio?
Kweli kweli.
Ndani ya Kiswahili kuna methali za Kiswahili. Kwa mfano, haraka haraka,
Haina baraka.
pole pole, mwenda pole.
Ndio mwendo. Ajitengi.
Haya, mtoto maskini akipata?
Tajiri, maskini akipata tajiri ustu kama
Haya, mtoto akililia wembe?
Mpe mpe mpe.
Nitakufinya ni kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza tutasemaje? Nitakufinya kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza tutasemaje?
Kiingereza, I will push you.
Haya, ndani ya Kiswahili tuko na tanakali za sauti. Kwa mfano, mtoto anacheka kwa kwa kwa. Nikitaka kusema mtoto analia,
Mwi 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 mwi.
Anguka, atubukia, Nyoka.
Tubu. Nyo.
Haya, kuna kitu inaitwa Fort Jesus.
Eh.
Fort Jesus umesikia kuhusu?
Eh, nimesikia kwa Mombasa.
Haya, iko Mombasa.
Eh.
Fort Jesus kwa nini ikaitwa Fort Jesus?
Ilikuwa ya ukoloni, hapo ndo watu walikuwa wanajificha wakipigana walikuwa. Eh.
Kuna watu na ambao kama ukipiga shughuli yako hapo, ukifanya cleaning, kuna mtu anakuja na mchanga anamwagia ama anakuja na kanyanga kapeti yako mzee na umeiosha. Unataka kumwarn, umwambie wewe usinizoezoe. Kwa Kiingereza utamwambiaje usinizoezoe?
Eh, utamwambia you. Hapo nimeshindwa hapo. Asanteni sana.
Ikulu ni kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza tutasemaje? Ikulu.
State, state.
Okay. Haya, tukimalizia malizia sasa kabisa, tuseme who is the mother to your daughter?
The mother to my daughter. My wife.
Haya, tuseme uko na mke ama bibi, mmepata watoto wawili, ukaona ni wakati mzuri umpeleke kwenu nyumbani akajue waza.
Wazazi.
Sasa mkifika kwenu nyumbani bro, ushapata watoto wawili na yeye, unapata kumbe mother in law wa bibi yako mzee ndiye mamako mzazi mtoto wawili. Unaweza fanyaje kwa situation kama hiyo?
Eh, hapo ni kuhepa tu, ni kutoroka nyumbani kabisa kabisa. Eh.
Haya, ndege inachukua 90 minutes from South Africa to, I mean from Kenya to South Africa. 90 minutes from Kenya to South Africa. Lakini from South Africa to Kenya inachukua 1.5 hours. Unaweza fikiria ni kwa nini?
Ndege is there. Can you repeat the question again?
Ndege ikitoka Kenya iende South Africa inachukua 90 minutes, 90 minutes kuenda. Lakini kutoka South Africa kurudi Kenya inachukua 1.5 hours. Labda sababu ni gani?
90 minutes ndege, I don't know, I don't know, I don't know. Let me not answer that one. Pass.
Ha, tukimalizia baba, sisi sote ni wananchi wazalendo, si ndio? Wewe ni Mkenya, mimi ni Mkenya na tunahubiri ama sasa unaweza tuimbia national anthem kwa Kiingereza, national anthem kwa Kizungu.
O God of all creation, bless this our land and nation. Just be a shoulder defender. May we dwell in unity, peace and liberty. May we hivyo hivyo hivyo.
Haya, tukimalizia sasa, manake sisi wote tuna respect za God, si ndio? Kila mtu eh?
Kweli kweli.
Haya, tunaweza malizia na maombi, tumalizie na the Lord's Prayer, tumalizie na the Lord's Prayer tuende.
The Lord's Prayer. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, the kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thou is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen.
Amen. Shukuru baba.
Asante.
Unaitwa nani mrembo?
Naitwa Diana.
Diana, unapiga shughuli gani hapa Kasarani?
Nauza matunda.
Matunda. Haya, sasa leo nataka tuulize very quick questions, right? Uko sawa?
Niko sawa.
Haya, mwenda tezi na omo,
Mwenda tezi na omo marejeo ngamani.
Mtoto akilia wembe, Mtaka cha mvunguni.
Mpe. Sharti ainame.
Haya, nitakufinya ni Kiswahili sanifu. Nitakufinya. Kwa Kiingereza tunasemaje?
Nitakufinya kwa Kiingereza. I will spin you.
I will?
Spin you.
Haya. Kuna kitu inaitwa Fort Jesus. Umewahi sikia Fort Jesus?
Fort Jesus, eh.
Fort Jesus iko kaunti gani?
Fort Jesus, Jerusalem.
Haya, na mbona inaitwa Fort Jesus?
I think ni Jesus alifaitia.
Ehe.
Eh, eh,
Ndio maana inaitwa Fort Jesus. Sasa nikuulize, what is the name of the father to your son?
ehe. Uh-huh. What is your
Who is the father to your son?
Collins.
Nani?
Collins.
Haya. Sister ya anko yako si anti yako. Nani?
Sister ya
Sister ya anko yako si anti yako. Ni nani?
mjomba.
Hmm? Ni nani?
Mjomba. Mjomba.
Nani?
Mjomba.
Haya. Umeenda kwa hoteli, umepata waiter, unataka kumwambia nipulizie chai kwa Kiingereza, nipulizie chai kwa Kiingereza utamwambiaje?
Eh. Nipulizie chai. Nipulizie chai.
Kwa Kiingereza.
Nipulizie chai. Nipulizie chai. Ngumu kidogo. Hiyo, nipulizie chai.
Haya, shortest verse kwa Bible?
Shortest verse kwa Bible. Obey your elders.
Inakuwa kwa which verse, iko kwa which book?
Ehe. Genesis.
Haya. Sasa ndege inachukua 90 minutes from Kenya to South Africa, 90 minutes.
Ehe. Ehe. Mhm.
Lakini kutoka South Africa to Kenya inachukua 1 hour 30 minutes. Kutoka Kenya to South Africa 90 minutes. From South Africa to Kenya ni 1.5 hours. Nini inaweza kuwa inasababisha hiyo?
Hiyo si jam.
Hmm?
Hiyo si jam.
Nini inaweza kuwa basi ikisababisha?
Hiyo tu ni mwendo wake wa polepole.
Uh-huh.
Eh.
Haya. Mama John ako na watoto wa nne.
Ehe.
Mama John ako na watoto wangapi?
Wanne.
Wa kwanza anaitwa May, wa pili anaitwa June, wa tatu anaitwa Julai.
Mhm.
Ama wa kwanza, Mama John ako na watoto wanne.
Ehe.
Mmoja anaitwa April, mwingine anaitwa May, mwingine anaitwa June.
Mhm.
Mtoto wa nne anaitwa nani?
April, May, June, July.
Haya. Umetoka shughuli zako ukapata nyumba mbili zimechomeka. Nyumba mbili, moja ya tajiri, nyingine ya maskini. Umenipata eh? Wewe kama dereva wa ambulance unaweza zima nyumba gani ya kwanza, ya tajiri ama ya maskini? Dereva wa ambulance.
Lazima ya tajiri kwanza.
Kwa nini?
Huyo tajiri ndiye anasaidia kwanza, nisaidie yeye. Maskini wacha.
Haya, ni yako, ni yako, lakini watu huku nje wanaitumia kukushinda.
Ehe.
Yaani hiyo kitu ni yako, lakini huku hata Kasarani watu wanaitumia kukushinda, lakini ni yako.
Ehe.
Ni nini hiyo?
Pussy.
Yeah?
Pussy.
Patie fruits of the Holy Spirit kama tatu zenye unajua.
Fruits of the Holy Spirit. Fruits of the Holy Spirit. Kuna joy, kuna grace, kuna faith.
Haya. Nimalizie.
Eh, the lower you become.
The higher you go, the higher you go.
The lower you become.
Haya, tukimalizia sasa ya mwisho kabisa ndio tumalizie, si ndio? Cash crop ni kwa lugha ya Kiingereza. Cash crop ni Kiingereza. Kwa Kiswahili cash crop tutaziitaje?
Wimbi.
Tutaziitaje?
Wimbi.